Karibu ndugu yangu.
Diki nyumba ina.
Sio kwa kuchelewa huko. Inaonekana usafiri huu ndio ilikuwa tabu ndugu yangu. Maana karibu.
Ah.
Karibu sana.
Ah, wewe unapohumu.
Eh, mimi bwana hapa ndo mtaani hapa ndo nashikiza hapa.
Eh, bwana. Du.
Unaweza ukapumzika.
Hii mwangu kama store.
Eh?
Kama store yani.
Ah. Ah, unajua tena mjini mapambano.
Ah.
Eh, na nilivyosema.
Kwa zile nguo zako.
Hmm?
Nguo zako hizi.
Eh, hapa ndo kama kabati. Hapa mambo ya milo milo na nini.
Ah, na zile. Na pale umebandika picha zako nini.
Unajua Eh, picha picha nini, unajua ile kama kulemba ukuta decoration.
Eh, bwana. Hivi hapo ukumbuki shule?
Shule.
Yaani hivi vigodoro hivi kama vya shule hivi kama vya Segerea. Ukumbuki kitu shule shule Segerea Segerea.
Shule bwana, shule nakumbukaga, lakini si unajua saa maisha mtaani tena uweze ukasema ukumbuke shule kiivo. Karibu bwana ndugu yangu.
Haina noma, mimi nimekaribia mwanangu.
Ah, subiri kidogo.
Wapo unalalaga na usingizi unapata.
Ya, hapa usingizi na
Hapa kwa nani yani? Yaani unapo umepanga wamekustiri.
hapa mi nimepanga na
Umepanga kabisa unalipa kodi.
sema yeye anapokea hadi mwezi mmoja, fresh.
Ah, ndo maana.
Sema hapa kwa mbumbu ndo anakuwaga anasumbua.
Sio mbu tu, wadudu watakuwa wengi, sio mbu.
Karibu bwana ndugu yangu, karibu sana.
Unaona karibu sana kama chumba cha maana.
Hapa kujishikiza hapa, najishikiza hapa, natulia hapa. Naangalia harakati zingine.
Kwa huko unakaa na demu wako?
Hmm?
Humu unakaa na demu wako.
Au waga anakuja mara moja moja hapa.
Na analala. Humu.
Eh.
Wewe wanawake wana roho ngumu.
Ani.
Wanawake wana roho ngumu kabisa. Acha mwanangu na hali mtoto wa kike.
Hii anakuja hii tunalala nini fresh.
Ni bwana.
Eh.
Kodi humu unalipa shilingi ngapi?
Eh?
Kodi shilingi ngapi?
Umu.
Eh.
Hapa 25. Nalipa 25.
Ndo maana.
25 hii.
Ah, see.
Sema yeye mwenyewe ndo ataongeza akasema.
Ah.
Ataongeza.
Ah.
Ah, karibu bwana ndugu yangu. Nyumba ndio hii. Wewe jisikie upo nyumbani.
Hapa huwezi kuwa nyumbani. Hapa usema hapa nyumbani hapa haiwezekani bwana. Hapa so yaani wanawaza hata kama unatokea unalala hapa mbavu haziumi kweli.
Asi godoro kubwa hilo. Yaani hili hapa.
Godoro gani kubwa? Ah, godoro kubwa nalijua hiyo bwana.
Hilo huwezi kulala. Godoro kubwa hilo. Hiyo unalala fresh hiyo.
Yaani mimi nawaza mimi unajua mimi sina matatizo ya pumu. Eh, sana nawaza godoro kilalia naweza kujikuta siamki.
Ah. Hili.
Eh.
Ah.
Yaani unajua mimi sio kusema labda nina changamoto. Yaani mimi nilisema tu nije kwa mwanangu.
Ah, yeah.
Eh, nisikilizie siku mbili tatu. Wewe si unakujaga mtaani?
Ya, mimi natimbaga pale mwanangu.
Eh, unakujaga mtaani. Ah.
Natimbaga pale nini utawala. Sasa mimi nikaona
Kwani ufanye kazi?
najishughulisha hivyo hivyo. Si unajua mwanangu mtaani hapa. Hivyo hivyo.
Ila ndio huwezi kununua kitanda.
Ah, kitanda naweza kwenye process bado kipo.
Eh. Ah, ah. Sasa kama hadi kitanda kiko kwenye process na maana maisha yako yako kwenye process sana. Unajua kitanda sio kitu cha kukosa eh.
Kitanda.
Kitanda sio kitu cha kukosa. Kitanda, TV, sabufa, feni. Yaani kijana ambaye anajitafuta kabisa amemaliza la saba, aweza form 4, ndio vitu vya kwanza vya kuwa navyo. Yaani kijana anamiliki chumba. Hivyo vitu vya kwanza, jiko la gesi. Eh,
Ah, sasa unajua maisha wanasemaga mwanzo mgumu.
hamna ugumu wote mwanzo bwana. Hamna ugumu wote. Kama unaamua kabisa hivi kufight mwanzo hamna ugumu wote. Yaani inakuwa labda mtu umeamua tu kukurupuka au familia imekutenga. Hivi ndio basi. Nakula na laga nani?
Ah, hii hapa ulivyokuwa unakuja hivi kuna mwanangu ndo nikamuomba kwa sababu hiyo alikuwepo tu ndani kwake godoro lingine.
Liko wapi? Lile kule. Kwa leo umeomba la nani?
Ile pale unaweza ukatulia. Wewe si unaona kule.
Ay jamani.
Umeona eh? Au sikia.
Eh.
Kwa wewe bigi nini?
Eh.
Wewe utatulia.
Eh.
Umeona?
Ngoja, ngoja. Wewe unachezaga pesa wapi?
Ah, PS na namfutaga mwanangu nani kiisha.
Ah, unachezaga kwa watu. Kumbe sio kwako.
Ah, sio pale. Zile picha picha si nini? Ah, ile kwa mwanangu ile mwanangu mmoja ile.
Friji ile kuna picha ulipiga kama unakunywa juisi kwenye friji pale.
Ah, sasa
Unaona post ya leo mpaka nikasema nakuja. Nimekuona uko kwenye Discover.
Ah, ile wewe umeangalia ile. Ah. Ile mwanangu ile tulienda house party.
Nikasema ni Ah, house party.
House party ile alikuwa na mwanangu Ngota ile. Ndo nikapiga ile misiba ile.
Na unajua kuchagua engo hizo.
Ila PS ndo
Ah. Kwa hiyo hapa ndo unakulala wewe hapa. Ndo unakujificha wewe.
Mimi hapa home.
Homo unakujificha.
Ah, hapa yani kwangu ndo hapa.
Unakojificha kwako bwana, pata kwa hapa kwako. Chumba kinanuka sigara.
Ah, kuna ana tu waga anapuliza puliza.
Mwanangu mtu asiyekujua hivi, akikuona hivi, anavurugwa.
Kwa nini bwana?
Akikuangalia hivi mtandaoni, anaweza kajua wewe kibopa.
Ah, wewe nanga bwana, wewe nayo shaanza miausho.
Hamna somo ya ucho hii reality. Hii kweli somo ya ucho.
Hapa kiume mwanangu, kiume mnaishi yote unajua.
Kiume wapi? Hamna kuishi kiume hivi unakuwa unaishi kama uko jana mtoka hapa kiume wapi? Kuna tofauti gani na jela? Hapa kuna tofauti gani na jela?
Nanga bwana, acha masiara.
Aise.
Jela kwa hivi kuzuri hivi rafiki.
Wewe toka hapa, hakuna tofauti yote na jela. Kuzuri wapi? Wapi kuzuri?
Jela ukuteti kabisa godoro hivi.
Jela ndo anaweka magodoro haya sasa hivi. Na mito.
Haya, haya.
Godoro na mto. Na nafasi ipo ya upepo. Aise jamaa.
Si huku tutavuka huku huku huku.
Uvuke nini?
Unajua maisha ya geto, tutatoka tu mwanangu.
Utoke uende wapi? Utoke uende wapi? Kama utafanikiwa, huwezi kufanikiwa kama umeshindwa kununua kitanda 5 kwa 6, huwezi kufanikiwa. Yaani kila mtu anajaliwa kile anachokihitaji. Si umeona? Kuna godoro hili umemwomba rafiki yako akakupa lile. Sasa kwa nini singekupa 5 kwa 6? Huwezi kufanikiwa. Huwezi kufanikiwa.
Asasi na nyie ndo mlivyoanzaga hivi kwa watu wengi ndio walipotokea huko.
Nani? Nani? Hamna mtu waza hivyo. Hamna. Hamna. Yaani wengi tunaanzaga 5 kwa 6. Yaani kitu cha kwanza tunanuaga godoro. Yaani unapoona mtu kaenda kulipia chumba, ananuaga na godoro ile. Inchi 10, inchi 12.
Afu hata hivyo ujue mimi sipendagi ile kama nilale sehemu afu kuwe na space sijui nini, yaani napenda kitu kiwe size. Unajua kama nguo unavyoishona inakufaa. Yaani ndo nilivyoona godoro hili hapa.
Hakuna mtu anazoea shida bwana, hakuna.
Ah, yaani kama kujimaintain.
Hakuna kujimaintain hivyo, hakuna. Yaani ndio kusema dagaa tamu kuliko nyama. Hamna bwana. Wewe sema kwa uwezo wako ndio umefanya hivyo. Mimi mwanangu bwana sio mkaaji. Wewe kabisa nilikuwa nataka nije nisikilizie wewe siku mbili tatu, lakini hapa mbona mwili wote unaniwasha kwa dakika hizi hizi tulizokaa. Ah, maji unakunywa?
Ah, sema hata hivyo. Maji. Ah, hapa maji kaka jirani. Si unajua sina ndoo, sina nini. Wao unacheka.
Hamna, nimefurahi tu.
Sema kuoga unaoga fresh. Karibu. Kuoga unaoga fresh.
Una ugeni? Vipi brother? Sasa brother, tuiche dunia leo.
Done. Ah, huko mimi nitakuja huko.
Ah, utakuja.
Nitakuja. Sema na mwanangu hapa kaja hapa. Ah, Done uhakika.
Si vile vile na dagaa kachumbari nini?
Like leo kachumbari
Leo tunapika dagaa kachumbari.
nikafikiri unachukua utumbo.
Utumbo sio leo utumbo kwa kidogo. Sema kwa kuwa una ugeni nini? Tutaangalia atakapokuwa.
Basi haina noma, mimi nashukuru mwanangu, nini kigodoro kile fresh leo tunaishi.
Ah, maisha. Basi fresh nikaja upo mwenyewe.
Hamna, niko na brother.
Karibu sana brother.
Ah, ila no.
Karibu ndo tu maisha yetu kwa ndugu yetu, si unajua?
Leo kaja kutusalimia hapa uhakika ni.
Utanishtua basi ukimaliza.
Ah, poa mwanangu.
Ah, fresh fresh. Wapo.
Mbona wewe nasema.
Ya, umeona hapa.
Wewe koja. Unaona yaani kama vile kuna posti umeposti kuna njegere, kuna kuku, umevaa fulana nyeupe hivi imeandikwa fanya mambo yako. Ili uposti mpaka ukaandika Shishi Food in the building.
Ile si nitoka kwa wanangu hiyo.
Wewe si mzuri tunakaa nao.
Unajua wale macomedian.
Nisindikize bwana.
Asa usiku mwanangu usingesubiri hata tule hapa.
Mimi na request. Na request.
Si asubuhi au?
Saa hizi na request nafika mtaani.
Sasa hivi.
Maisha ya shida sana.
Sasa umesema ukuja kuniona mwanao tena.
Hamna, na wangu naishi maisha ya shida.
Kwani nanga wewe ulikuja kufanya nini?
Nani?
Wewe ulikuja kufanya nini?
Mimi nikucheki mwanangu.
Sasa mbona unanicheka? Unanicheka au unanicheka?
Sikucheki ila nini? Mwanangu, mwanangu.
Wewe mwenyewe si unajua kiume yani.
Hamna kiume hapa bwana, hii shida, hamna kiume. Hamna kiume chochote, hii shida. Hapa mbo.
Hapa hii kwa lengo.
Unasema hivyo? Haya, haya, basi usitoe, mimi natoka tu hapo, nachukua boda. Mwanangu wewe.
Sema kolomeo si unalo mwanangu.
Kolomeo nalo.
Maisha mtaani haya.
Kolomeo nalo, tulia 20 ile. Hapo si unachangia pale? Si unachangia nini? Au Au fanya hivi.
Sema.
Fanya hivi. Hapo 25 unalipa kodi, 5 unachangia donei. Hapo si kwa kiume. Kodi ya mwezi mmoja.
Sema wewe mwanangu unajua Ya umu yabaki unajua zile.
Usijali. Abla, kusema nasema. Nikusema hivi kwa wana. Wewe unajua muone kati kwa kusema. Ngoja kwanza. Muone ulipomponda kevo. Umwambia kevo kuna tofauti ya home na nyumbani. Wewe unakaa nyumbani sio home, utakuja home. Nimekuja home. Kumbe wewe unakaa kichakani.
Zile siku na wana tu sijui.
Au sio? Basi mwanangu, jitupe mpaka sasa kujilaza. Kwa mimi nasema mwanangu. J Smart WAKUSMARTIKA.
Rekebisha begi bwana hivi.
Haina noma, haina noma. Haina noma.
Ya, usije ukaambia wana eti sijui kwa je sijui nini. Mimi najishikiza tu.
Haina noma, haina noma. Poa basi poa. Mimi nachomoka tu.
Poa.
J Smart WAKUSMARTIKA. Bye mwanangu.
Najuta kumkaribisha bwege.
Itabidi unielekeze kabisa sehemu ambazo unapata vitu OG. Unajua hii simu unaweza ukanyoshea nguo ikanyoka kabisa. Oh. Kaka. Vipi?
Poa.
Muda wote mimi naongea ndugu yangu, kumbe haupo. Vipi?
Unasema nini?
Eh?
Unasema nini?
Wewe unawaza nini?
Sasa mimi si binadamu, au unaona mimi kama skeleton?
Sawa binadamu, yani wewe unakaa unawaza nini muda kama
Vitu vyangu mimi vinavyonihusu.
Sisi bora ungekaa kivyako ndugu yangu. Mimi nimekaa naongea mwenyewe kaa chizi sasa. Eh?
Bwana, lipi lilonipita la maana ambalo unaweza kuliongea?
Mimi nimeongea mambo kibao hapa.
Lipi la maana ambalo mimi limenipita?
Sasa hapo sasa unaanza kunirudisha nyuma tena nianze kukumbuka mada. Mimi nilikuwa naongea tu, najua ili mradi wewe.
Unaona, yaani ulikuwa unaongea au ulikuwa una pointi za maana. Sasa mtu si bora ningeendelea tu kukaa kufikiria ninachokifikiria.
Unafikiria nini cha maana?
Maisha, maisha.
Kama
maisha.
Maisha yana process. Maisha yamegawanyika sehemu nyingi. Unacheka. Maisha yana process. Maisha yamegawanyika.
Wewe ungetafuta kazi kwanza afu ndio ungeniambia mimi habari za maisha baada ya mtoka hapo.
Kuna maisha ya mtaani.
Wewe ungetafuta kazi ya kufanya kwanza ndio ungejadili na mimi kuhusu maisha. Mbona kwa tunashindwa kuelewana bwana?
Wewe umesema unawaza kuhusu maisha. Umeona? Na mimi si ndo nakushauri au
Wewe nani alikwambia mimi nataka ushauri wako? Alikwambia mimi nataka ushauri nani? Nikwambia niache nilichokuwa nakifikiria. Yaani mimi nina ndoa yangu niende kusikiza ushauri wa bachela?
Huwezi jua, ujue kwa sababu
Na wewe hujui kweli. Yaani wewe hujui kweli.
Sisi tuliokuwa nje ya mchezo ndo tunakuwaga tunaona.
Unakiona kipi
kuliko aliyekuwa ndani anacheza.
Wewe bwege nini?
Kweli? Unafikiri?
Sasa wewe kaa hapo unashika tama ndugu yangu, unawaza unawaza. Na kidole kimoja kivunji chao. Unakaa unawaza.
Hujamwamulia tu unamtafutia kona hivi au unamtafutia sehemu iliyochubuka chubuka.
Kumbe
Anakufa mwenyewe. Chawa kashida na kidole umeona wapi? Kidole kinamua binadamu sababu si chawa.
Kidole kimoja hiki.
Sasa unamtafuta kwenye timing yake. Yaani wewe tatizo chawa unadili naye kwenye timing yake. Mtafute kwenye timing yako. Tafuta ukuta wenye chupi afu uone kama chawa anatoboa.
Sasa hapo
Sigina kabisa hivi afu uone kama anatoboa. Nasikiliza mesali za kijingajinga na au za kipumbavu ndio nyie nyie, aliye juu aliye juu msubirie chini.
sasa kidole na ukuta hiyo inakuwa.
Una uhakika gani kama kule kwa karibu na bati? Anarudi leo.
Haya baba. Lakini ukikaa ukijua mwanangu, ukiwa unawaza mwenyewe bila kushirikisha watu, huwezi ukatoboa.
Babu, yani ni bora mawazo yako kuliko mawazo ya watu wengine. Sasa mfano mimi nianze kukwambia wewe mawazo yangu rafiki yangu hapa sina kwa nimejiweka uchi mimi. Hata asili huna.
Nani? Nani ana siri? Wewe unaniona mimi mbea mbea? Mimi nina vitu vizito nimeviweka hapa. Nikisema nikupe huwezi kuvibeba.
Mtoka hapo.
Siri zimetulia hapa za kila aina. Secret service. Mimi sina kuambia nanga. Wewe unaweza ukafikiri masiara.
Bana achana mimi.
Kwa hiyo umeamuaje?
Oh, nataka nikwambie. Sasa sikwambii bwana.
Ah, wewe sema mwanangu.
Sikwambii kweli.
Yaani ukizungumzia labda
Wewe umekaa na siri gani ili mimi nikwambie kwangu?
siri nyingi.
Kama
Hai. Siri nilizokaa nazo mimi sasa nikiwa nakwambia si ndo nakuwa nazitoa au?
ah ah. Sasa mimi si ndo najiandaa kukwambia cha kwangu.
Mimi si mtu wa kuhifadhi.
Sasa ndio wewe siri gani uliokuwa nayo?
Ah, ndo nasema hizo siri nikisema nikwambie si ndo nakuwa kama nimezitoa siri zenyewe.
Ah, hapo nakuwa hujatoa kwa sababu mimi sina kupa.
Wewe unaweza kutunza siri?
Hii. Weje, wewe ushakusikia mimi kuna sehemu yote naongelewa kwa chochote?
Sasa sijapita labda pande ambazo umeharibu.
Pita, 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 pita.
Wewe siri unaweza kukaa nayo?
Ushawahi kusikia mimi naongelewa kwa kwanza usiniambie. Kama unaanza kuleta mambo yako ya ajabu ajabu hayo usiniambie.
Ah, sasa mimi si mtu wa kutunza siri, wewe niambie hiyo siri yako.
Basi sitaki. Tunashindwa kuongea, unakaa unazunguka zunguka, tafuta una vitu vya maana.
Mimi siri ninazo nzito.
Watu tuna vitu vya kitaifa.
Wewe siri uliokuwa nayo ipi nikutunzie?
Mimi vitu nitakavyoanza kuviongea hapa taifa lenyewe kwanza linatetemeka. Mimi nina vitu vya kitaifa. Wewe una vitu vidogo tu hapa.
Vitu vya kitaifa.
Ah.
Sasa huko mwanangu huko.
Ah.
Siri kama hizo mimi binafsi siwezi kuzitunza. Siri za taifa.
Sasa mimi naweza kutunza siri ya taifa sembuse siri zako wewe.
Ah, siri za taifa mimi siwezi kutunza mwanangu. Mwisho wa siku ndo hiyo. Unakuja kupata majanga, mtu unatekwa, unakuja kutupwa kwenye pori la nini sijui lile.
Sasa hivi watu polini, watu kutupa barabara sasa hivi ununie.
Watu hawajulikani. Mimi siri nilizokuwa nazo, umeona mahusiano ya hapa mtaani 80%
Unajua.
najua. So, umeona harakati za hawa wafanyabiashara na mambo yao ya upande wa pili.
Ndio unajua. Wewe unajua ule dada atembea na nani?
Hiyo kazi
Ah, unajua ule dada atembea na nani?
najua,
Nani? Nani?
si ndo nakuwa nakutobolea siri.
Ah, nani? Nani?
Wewe unajua hujui mimi nikupe siri?
Sasa mimi nisijue. Nani? Usema nani?
Si kuna ule mtoto ule wa pale nyumbani kwa nyuma
Ah, unajua. Unajua. Basi unajua.
yule pale.
Hapo ndio unajua.
Mimi mbona hata mambo yako nayajua.
Yapi?
Kuna vitu tu ndio hivyo sasa unabidi mwanangu tena naanzaje?
Mimi mambo yangu yapi? Mambo yangu yapi?
Sasa sisi ndio tutakuwa nakupasi. Ila kuna vitu vizito.
Ah, mambo yangu yapi? Yapi? Unataka kunichanganyia mada yapi? Mambo yangu yapi?
Mimi nishakwambia mahusiano nini hapa mtaani.
Ah, mambo yangu mimi yapi? Yapi?
Basi tubaki
Ah, we sema, sema, sema afu mimi nikwambie demu wako yuko wapi. Mambo yangu mimi yapi?
nanga.
Ah, wewe niambie mimi mambo yangu yapi afu nikwambie sasa hivi demu wako yuko wapi?
Demu wangu yuko wapi vipi?
Ah, wewe niambie mimi kwanza mambo yangu yapi?
Demu wangu yuko wewe.
Ah, wewe niambie kwanza mimi mambo yangu yapi?
Wewe demu wangu
Mpigie simu kala patikana.
Anga acha masiala bwana.
Haya kama na tuna masiala.
Acha masiala uje. Ehe, demu wangu yuko wapi?
Ah, wewe niambie kwanza mambo yangu mimi yapi?
Mimi mambo yako ninayo.
Kama
Mimi nimepewa kabisa. Kuhusu afya yako. Najua.
Ah, mimi afya yangu
Ngoja kwanza demu wangu.
Haipatikani. Haipatikana kwa 10,000. Haipatikana kwa sababu wameongea kabisa tunazima simu. Haipatikana kwa 10,000.
Yuko.
Bado malizia afya yangu mimi kwaje?
Ah, basi watu wanasema unapumu wewe. Watu wanasema unapumu. Demu wangu yuko.
Hiyo mimi nayo muda mrefu.
Demu wangu yuko wapi?
Demu wangu siku gengine pale kwa mgosi. Mbona pale atakachukua vitu wapike usiku.
Ah, umenitisha mwanangu, mimi nikafikiri sijui umemuonea wapi rafiki yangu.
Hiyo sasa tembea na mgosi. Ah, njoo sasa. Yey.
Mgosi huyu.
Yey. Amini.